Wanaovyuoni wakizungumzia hukumu ya yule anayefanya istihzaa na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wana maneno mazito sana wayataja. Kwa mfano, kuna sheria ya Kiislamu na kiongozi ahukumu kwa sheria ya Kiislamu. Anayefanya istihzaa na Allah subhanahu wa ta'ala kisha akadhihirisha tauba kuwa amekosea, amerudi nyuma, huyu aweza kuachiwa kwa kuwa amedhihirisha katika dhahiri yake kuwa ametubia. Lakini anayefanya istihzaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au akamtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akadhihirisha kuwa yeye amejutia na ametubia, kule kudhihirisha kwake kutubia ni baina yake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini atauawa haddan. Mtu aweza kusema mbona hakuuawa katika kufanya istihzaa na Allah alivyodhihirisha tauba? Atauawa akifanya istihzaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubwa zaidi kuliko haki ya Allah? La, si kwa sababu hiyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashatangaza katika upande wake na haki yake, akasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah hili ashatuambia katika kitabu chake kuwa yeye wasamehe madhambi yote kwa yule anayetubia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpaka awe hai ndio akusamehe wewe, na sasa ashaondoka. Kwa hivyo haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haianguki. Ingelianguka angelikuwa hai akasema mimi wewe nishakusamehe, basi kuna wengi amewasamehe, akawasamehe basi wakasameheka. Lakini sasa hivi hayupo. Kwa hivyo yule kiongozi wa Kiislamu akukata kichwa, utakwenda pambana huko mbele siku ya Kiyama. Kama ulikuwa mkweli katika tauba yako, akiwa atakusamehe basi Mtume sallallahu alaihi wasallam si hapa, maki hayuko tena. Sisi tuchukua haki ya mtume wetu basi.